Wasariku wasarikatu, mwizi wa kiume na wa kike, faqta'u ayuha alhukam, wakateni enye viongozi mahakimu, liyadi liyumna, kateni kiganja cha kulia, likulli minhuma, ya kila mmoja katika wawili hao, mujazatin lahuma, hiyo ndiyo jaza yao kuwalipa kwao, wa ukuba, na ndiyo adabu, minallahi, toka kwa Allah, ala martakabahu, juu ya kile walichokifanya, min akhadhi amwali nasi, kutokana na tendo la kuchukua tu mali za watu, bighairi haki, pasi na haki. Lakini watarhiban, vile vile na ni tishio kuwatisha, lahuma, kwao wao, walighairihima, na kuwatishia na wengine wasiingie kwenye hilo. Wallahu azizun la yughlibuhu shay, Allah ni mwenye nguvu hashindi na jambo. Hakimun fi takdirihi, ni mwenye hikima katika kukadiria kwake mambo, wa tashri'ihi, na katika kuweka kwake sheria. Faman taba, atakayetubia mwizi Kiacha wale kule tumepita hukumu zao. Sasa mwizi kashaiba naye akaamua hii kazi bwana si kazi hii, itanipeleka pabaya mbele ya Allah, akaamua kuacha. Taba maana kutubia ni kuacha kabisa. Min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake hiyo aliyokuwa anaifanya siku zote, wa aslaha, na akatengeneza matendo yake akaonekana kweli sasa si mwizi tena, fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah atamsamehe, atamsamehe. Inna Allaha ghafuru rahim, hakika Allah ni ghafuru tena ni rahim. Kwa masharti yale yale ya huku nyuma jamani, Kwamba anatubia, sio keshapelekwa mahakamani, anatubia, itakubalika toba yake, tuko pamoja eh? Lakini ile adabu haitaondoka tena madhali kesi ishafika wapi? Mahakamani. Wenyewe wanakuambia na sheria, shauri lishafikishwa mahakamani, hukumu itabidi fanyeje? Ipitishwe. Anataka hilo lisiwepo kabla ya kufikishwa huko, kabla tu haijafika mbali, basi nenda kaombe samahani, na iwe samahani ya kweli, iwe wa asla, akatengeneza matendo yake, akaona kwa sasa kweli yale matendo ya ajabu ajabu sasa hakuna tena kwa, basi utasameheka kwa nini zote ya duniani, hutokatwa mkono, na akhira Allah pia hatakwenda kukuadhibu tena. Madha la umechelewa mpaka ushafikishwa mahakamani, utapata ofa moja tu ukitubia kule, kama kweli kweli utapata ofa ya kwamba hutakwenda kuadhibika akhira, lakini adhabu ya duniani utaipata, utahukumiwa na cha watu kitarudishwa. Sio kwamba ndio umekatwa kiganja tena mali halali yako. Ile mali inarudi kwa nani? Kwa mwenyewe, ni haki ya mtu ile, si ya kwako. Wewe kwako itakuwa funzo lako tu, ni hilo. Faman taba, atakayetubia, min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake hiyo, wa aslaha, na akatengeneza matendo yake, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah atamkubalia toba. Inna Allaha ghafuru, kwa sababu Allah jamani anasamehe kweli kweli. Ghafuru imekuja katika sia mubalagha, ghafuru yani anasamehe kupita pana mpaka mtu anafanya mikosa ya ajabu kweli kweli mengi, lakini yeye mtu akienda kuomba samahani kweli kweli, yeye anafuta yote. Na kwa nini kuwa ghafuru? Kwa sababu rahimu pia ana huruma. Yani hizi sifa mbili zilizoambatana kwa Allah ndio zinapelekea yeye afanyeje? Asamehe. Hii rahimu, sifa ya huruma, ndio inampelekea yeye Allah kuwa na sifa ya nini? Kusamehe. Ingekuwa hakuna sifa ya huruma kwake, na sifa ya kusamehe ingekuwa hakuna. Sio kuwa una huruma husamehe, tena unamuadhibu mtu mpaka yuko nyanga nyanga, anakurambanya, basi nishakoma, ambia we, ile akikurambanya ndio kakusogelea pale, ndio wamshindilia na ardhi zaidi, kwa sababu hakuna nini? Hakuna rahimu. Lakini ukiwa na huruma, basi mengi huwezi kuyafanya, utasamehe tu. Anasema faman taba, atakayetubia, ila Allahi, kwa Allah, minasarikati, akatubia kosa lake la wizi, wa aslaha amalahu, akatengeneza amali zake, matendo yake, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah atampokelea samahani yake. Kwa nini amkubalie? Tafadhulan min, kwa sababu ya fadhila zake alizonazo. Dhalika, yamekuwa hayo ni kwa sababu anna Allaha ghafuru, Allah ni mwenye kusamehe sana, lidhunubi, kusamehe makosa, mantaba, kwa wale waliotubia, min ibadi, katika waja wake. Rahimun bihim, ana huruma sana kwao, lakini la yasqutu anhum alhadd bitauba. Kwa sababu Allah ana huruma, sawa, atakuhurumia akhera, adabu ya kukatwa ile haitoanguka kwako, huruma hiyo haipo. Walakin, lakini la yaskutu anhum, haitoanguka kwao alhad, ile adabu ya kukatwa, bitaubati, kwa kutubia kwake, idha wasala al-amru, likishafikishwa shauri, ila alhukami, kwa hakimu. Madhali shauri lishafikishwa kwa hakimu mahakamani, toba ya hapo pamoja na kwamba ana huruma, hapo mkono utakwenda na maji. Hakuna ile huruma kwa basi madhali ana huruma basi atakusamehe ya kule akhera tu, lakini hii ya duniani lazima utaipata. Unataka ukose yote mawili haya kabla ya kule, tubia. Faman taba ila Allahi, atakayetubia kwa Allah, minasarikati, kutokana na kitendo cha wizi, wa aslaha amalahu, akatengeneza matendo yake, sasa akabadilika mwelekeo wake wa wizi, akawa ni mtoto mzuri, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah atakubali toba yake, tafadhula min, kutokana na fadhila zake kwake. Dhalika, lakini yatakuwa hayo ni kwa sababu anna Allaha ghafuru, ni kwa sababu Allah ni msamehevu, lidhunubi, ya makosa, mantaba, ya wenye kutubia, min ibadi, hujatubia hasamehe mpaka utubie katika waja wake. Rahimun bihim, ana huruma sana kwao, lakini huruma zake la yaskutu anhum, hazitamuondoshea yeye alhadi, ile adabu, bitaubati, kwa sababu ya kutubia kwake, idha wasala al-amru, pale likishafikishwa shauri au kesi au malalamiko, ila alhukami, kesi zikishafikishwa mahakamani, pale adabu hata kama ashatubia kweli kweli, adabu haitoanguka, itabidi ya hukumu itaanguka ya huko akhera. Alam taalam, hivi haujui wewe, anna Allaha, kwamba Allah lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye umiliki na ufalme wa mbingu na ardhi. Yuadhibu man sha, ndio maana anaadhibu amtakaye. Sasa unasema bana, anaamrisha tu akate mikono, wa kwako, wa kwake mwenyewe. Anaamrisha sijui mwizi au nani mzinifu auawe, ukaleta wa kwako, wote ni miliki yake. Sasa usimuingilie kuingia kutumia kufanya anataka kwenye alichokimiliki. Ndio maana yuadhibu man yasha, ila tu haadhibu kwa kuonea, pamoja na kwamba kamiliki, haadhibu kwa kuonea. Yuadhibu man yasha, ndio maana anaadhibu anayemtaka, wa yaghfiru liman yasha, na anamsamehe amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah kila kitu anaweza, hashindi na jambo. Alam ta'lam, hivi haujui wewe mja, anna Allah, ya kwamba Allah lahu mulku samawati, ni wake yeye umiliki wa mbingu, wal ardhi, na ardhi. Yuadhibu man yashau, anamuadhibu amtakaye kwa uadilifu wake, wa yaghfiru liman yashau, na anamsamehe amtakaye kwa fadhila zake. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah jua kila kitu anaweza. Anasema lakad alimta, kwa hakika unajua wewe Muhammad, ayuha rasul, ewe mtume, unajua anna Allah, kwamba Allah lahu mulku samawati, ni wake yeye umiliki wa mbingu, wal ardhi, na wa ardhi. Yatasarrafu fihima, anafanya kwenye vitu hivyo, kwenye viwili hivyo, anafanya bima yasha, anachokitaka. Wa annahu, na kwamba yeye yuadhibu man yashau biadlihi, Humuadhibu amtakaye kwa uadilifu wake. Anapomwadhibu mja anamuadhibu kwa uadilifu. Si umefanya kosa? Ukifanya jambo si ulipwe? Hukulipwa ulichokifanya, hakuna uadilifu hapo. Kwa hiyo anaadhibu amtakaye kwa uadilifu wake. Ingekuwa si muadilifu, ungekuwa ufanya makosa akuachia tu, kwa sababu huna uadilifu. Wa yaghfiru liman yasha, na anamsamehe anayemtaka yeye, bifadhilihi, kwa fadhila zake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadiru, hakika Allah juu ya kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Lakad alimta, kwa hakika unafahamu we Mtume, ayuha rasulu, ewe Mtume, anna Allaha, ya kwamba Allah lahu mulku samawati, ni wake yeye umiliki wa mbingu, wal ardhi, na ardhi, yatasarrafu fihima, anafanya kwenye viwili hivyo, bima yashau, anachokitaka yeye, na hakuna wa kumwingilia. Wa annahu yuadhibu man yasha, na hakika anamuadhibu amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake. Wa yaghfiru, na humsamehe, liman yasha, amtakaye, bifadhilihi, kwa fadhila zake. Inna Allah ala kulli shay'in qadiru, hakika Allah kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Ya ayuha rasulu, ewe Mtume, ya ayuha rasulu, ewe Mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe. La yahzunka, wasikuhuzunishe kabisa. Alladhina, wale ambao yusari'una fil kufri, wenye kukimbilia kukufuru na kukukataa wewe. Akina nani hao? Min alladhina qalu, miongoni mwa wale wanaosema amanna, tumeamini, lakini biafwahihim, kwa vinywa vyao, walam tu'min qulubuhum, na mioyo yao haijaamini. Maanake wanafiki, wasikuhuzunishe. Maana hawa tabia zao wao hutaka kufanya mambo makusudi, lengo lao na madhumuni ni kuwakera waumini, wahuzunike, wakasirike, wao ndio lengo lao. Sasa nasema wasikutie kiwewe, wasikuhuzunishe wale ambao wanasema tumeamini kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao haijaamini. Wa min alladhina hadu, na vile vile Mayahudi nao wasikukasirishe wakakuhuzunisha. Mayahudi wasikuhuzunishe kwa sababu hii, samauna lilkadhibi, wana tabia ya kusikiliza kweli kweli uongo wa maulama wao, wanasikiliza. Allah katumia neno samma ala wazni faal, mubalagha eh? Yani wanasikiliza kweli kweli wanachoambiwa wao na viongozi wao, basi wakubali tu, wala hawahoji, hata kama sicho wanakubali tu, wameambiwa kwa sababu. Wasikuhuzunishe na wao hao. Samauna lilkadhibi, ambao wanasikiliza kweli kweli uongo kutoka kwa viongozi wao. Samauna, tena wanasikiliza kweli kweli, likaumin akharina, wanasikiliza maneno ya watu wengine, hawaji kusikiliza kwako. Watakaowasikia huko ndo wanachukua, wanabeba, wanakuja kukuletea shida wewe. Samauna liqaumin akharina, wanasikiliza uongo kwa watu wengine kabisa. Lam yatuka, hawaji kwako kusikiliza maneno yaliyokuwa ya uhakika wakaweza kufanyia kazi. Kwako hawaji kwa sababu wanakupuuzilia mbali. Lam yatuka, hawajakujia wewe bwana. Wao mambo yao wanakwenda kwa watu wao, wanakwenda kusikiliza kwa, wanapigwa uongo, wakishapigwa uongo wanabeba tena, wanakuja kujadiliana na wewe kwa uongo huo. Lam yatuka, hawajakujia wewe. Kazi yao yuharifuna alkalima, wanabadilisha maneno ya Allah kwenye Taurati. Min ba'di mawadhihi, baada ya sehemu zake yalipo, wanaondoa, wanafuta, waeka ya kwao. Yakuluna, tena husema kuambia wafuasi wao, in utitum hadha, akikupeni huyu Muhammadi hukumu, hadha hii ambayo nyinyi munaipenda, akikupeni hukumu ambayo mnaipenda, fakhudhuhu, hiyo ichukueni, ifanyeni kazi.
Lakini wa in lam tu'tuhu, hakukupeni hukumu muipendayo nyinyi, fakhadharuhu, hiyo hukumu mwacheni naye mwenyewe, tahadharini naye. Na hii sababu yake aya hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita pale Madina akamkuta watu wamemkamata mwizi, wanamburura wakimtembeza mitaani, wamempaka rangi nyeusi usoni, alafu wakimtia makwaju, piga makwaju, wanamtembeza kama vile wanavyofanya watu kwa kikojozi. Wewe kuona wakichukua kikojozi na mikeka yake, kisha kojoa, anatiwa mashizi, atembezwa mtaani kindumbwendumbwe charia. Basi walikuwa Mayahudi eti wanamhukumu mwizi hukumu hiyo. Mtume kawakuta wanampiga mwizi mfimbo, wamempaka paka mirangi meusi, wamdhalisha usoni, wanamtembeza. Mtume akawauliza, ahakadha fi kitabikum, hivi ndivyo ilivyo hukumu ya mwizi kwenye kitabu chenu? Kwamba katika Taurati hivi ndio mwizi anavyohukumiwa? Wakasema ndio, hivi ndivyo kwenye kitabu chetu ilivyo. Mtume akahuzunika sana, akawafuata wale wenye elimu katika Mayahudi, akawaambia haya jamani, hivi ndivyo ilivyo. Alianza kuwapa kiapo, akawaambia nakuapia kwa ajili ya Allah, hivi ndivyo ilivyotajwa hukumu ya mwizi kwenye Taurati. Mwana wa chuoni wao akasema, Muhammad, hivi sivyo. Kakiri kabisa kwamba hivi haya vilivyo ndivyo. Vipi? Asema kwenye hukumu ya Taurati mwizi anakatwa mkono kama kweli. Haya, kwa nini mwafanya hivi? Asema hii tulikaa tukaona kwamba ni udhalilishaji. Kukata nini? Mkono. Watu walikaa wakaona huu ni udhalilishaji, kwa hiyo ndio maana watu wakakubaliana wakatoa hukumu hii. Mtume alihuzunika sana kwamba kitu mwakijua na kwenye kitabu chenu mnachojifanya mwakiamini, halafu hamukifuati. Ndio akaambiwa la yahzunka, sikuhuzunishi wewe, alladhina yusari'una fil kufr. Tena wakawa wanaambiana hasa, bwana sikilizeni bwana, katika mambo ya hukumu nendeni kwa Muhamadi mkahukumiwe. Lakini walikuwa wanakwenda kwa lengo wakifikiria kwamba hukumu za Muhamadi watapata nini? Unafuu. Lakini wanakuta Qur'ani ndio ile ile Taurati, yusaddiqu lima baina yadayhi. Sasa wakiwaambia, lakini mtakapokwenda akikupeni hukumu ambayo inaendana na matakwa yetu, khudhuhu, chukueni hiyo, fanyeni kazi. Akikupeni hukumu tofauti na matakwa, sio tofauti kwenye Taurati, tofauti na mapenzi yao, fahadharuhu, huyo jamaa mtahadhari naye, achieni hukumu zake mwenyewe. Haya Mtume alimhuzunisha sana, naomba usihuzunike, usikuhuzunisha kabisa, ukaja ukajitia pressure bure. Yakuluna, wanasema in utitum hadha, ikiwa mtapewa hukumu hii itakayo nyinyi, fakhudhuhu, chukueni. Wa in lam tuutuhu, hamukuipewa hukumu hiyo mtakayo nyinyi, fahdharu, acheni nayo, tahadharini nayo. Allah anasema wa man yuridillahu fitnatahu, ama aliyemtakia Allah kupotoka, falan tamlika lahu, huwezi kumiliki kwake, minallahi, kutoka kwa Allah shay'a, chochote, yani huwezi kumuongoa. Maana hawa hakuna sababu ya kwamba wapotoke wakati kitabu wasema wanakiamini na hukumu zimo mule, ati waziacha wanakwenda kuhukumu kwa akili zao. Ni kwa sababu Allah keshawatakia wapotoke. Ulaika alladhina, hao ndio watu ambao lam yuridillahu, hajawatakia Allah an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao. Lahum fi dunya khizyu, hawa duniani watapata hizaya, udhalilifu yani. Walahum fil akhirati, na akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa sana. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe wale wenye kukimbilia kukufuru. Min alladhina qalu, miongoni mwa wale waliosema amanna, tumeamini, lakini biafwahihim, wanasema hivyo wameamini kwa midomo yao, biafwahihim, kwa vinywa vyao, lakini walam tu'min qulubuhum, haijaamini mioyo yao, imani zao ziko mdomoni tu kwa kusema tumeamini. Wa min alladhina hadu, na miongoni mwa wale Mayahudi pia, samauna lilkadhibi, ambao wanasikiliza sana uongo wa watu wakubwa zao.
Samauna liqaumin akharina, wanasikiliza uongo kwa watu wengine. Lam yatuka, hawaji kwako kusikiliza mambo ya uhakika. Yuharifu, wanabadilisha maneno ya Taurati, min ba'di mawadhihi, baada ya sehemu zake yalipo wanaondoa. Yakuluna, wanasema kuambia wafuasi wao, in utitum hadha, mukipewa hukumu hii mnayoitaka nyinyi, fakhudhuhu, ichukueni muifanyie kazi. Wa in lam tutuhu, hamkupewa ile mnayotaka, fahdharu, tahadharini na hiyo hukumu. Waman yuridillahu fitnatahu, Allah akajibu kusema yoyote aliyemtakia Allah kuacha kupotoka. Waman yuridillahu, aliyemtakia Allah fitnatahu, kupotoka kwake, falan tamlika lahu, hutomiliki kwa mtu huyo, minallahi, kwa Allah, shay'a, chochote cha kumuongoa. Ulaika alladhina, hao ndiyo watu ambao lam yuridillahu, hajataka Allah kwa watu hao, an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao. Lahum fi dunya khizyun, wao duniani watapata hizaya. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na akhira watakuwa na adhabu kubwa sana. Ya ayuha rasulu, wewe mtume, la yahzunka alladhina, wasikuhuzunishe wale ambao yusari'una fi idhari, wanaokimbilia kudhihirisha amali alkufri, matendo ya kufuru, lengo liyughdhiuka, kukukasirisha wewe. Minal munafikina, katika wanafiki, alladhina, ambao yudhhiruna alimana, wanadhihirisha imani zao, lakini wayubtinuna alkufra, wanaficha kufuru zao. Wala yahzunka alyahud, wala wasikuhuzunishe na mayahudi nao, alladhina, ambao yusughuna alkadhiba likadhibi, wanasikiliza uongo kibarihim, kwa wakubwa wao, halafu wayakbalunahu, na wanakubali wanaupokea uongo huo. Mukallidina lizaamaihim, katika hali ya kuwafuata tu viongozi wao, alladhina, ambao lam yatuka, hawajaja kwako kuchukua hizo habari, na hawajaja kwa nini? I'radhan minhum anka, kwa sababu ya kukupuuza wewe. Yubadiluna kalama Allahi, wanabadilisha maneno ya Allah fi Taurati, yaliyomo katika Taurati, bima, kwa maneno ambayo yuwafiku ahwaahum, yanayoafikiana na matamanio yao. Yakuluna liatbaihim, wanasema kuambia wafuasi wao, in wafaka hukma Muhammadi, ikiyafiki hukumu ya Muhammadi ahwaakum, na matamanio yenu, fatbauhu, fuateni. Wa in khalafaha, ikikenda kinyume na matamanio yenu, fahdharu minhu, tahadharini na hukumu hiyo. Waman yuridillahu idlalahu, aliyemtakia Allah kupotoka kwake, minan nasi, katika watu, falan tajida ayuha rasul, hautompatia ewe mtume, man, mtu ambaye yadfa anhu, ya kumkinga yeye dhalali na upotovu huo, wayahdihi, na kumwelekeza ila sabili lhaki, kwenye njia ya haki, humpati huyo. Ulaika almuttasifuna, hao waliojipamba au waliosifika, bihadhihi sifati, na sifa hizi, min alyahudi, katika mayahudi, walmunafikina, na wanafiki, hum, wao, alladhina, ndiyo ambao lam yuridillahu, hajawatakia alla tathhira kulubahum, kusafisha nyoyo zao, min alkufri, na ukafiri. Lahum fi dunya khizyun, duniani watapata hizaya, wa aru, na aibu, udhalilifu wa aru na aibu. Walahum fil akhira, lakini pia akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa sana. Wa huwa adhabu nari, ambayo ni adhabu ya moto. Ya ayuha rasul, ewe mtume, la yahzunka alladhina, wasikuhuzunishe wale ambao yusari'una fi idhari amali alkufri, wanaokimbilia kudhihirisha matendo ya ukufuru, liyuhdhiuka, kwa ajili ya kukukasirisha wewe, minal munafikina, miongoni mwa wanafiki, alladhina yudhhiruna alimana, ambao wanafiki tabia yao wanapenda kudhihirisha imani, kuonekana waonekane ni waumini, lakini kumbe wayubtinuna alkufra, wanaficha kufuru zao. Wala yahzunka alyahud, wala wasikuhuzunishe mayahudi, alladhina yusghuna likadhibi, ambao wanasikiliza uongo kibarihim, ya wakubwa zao, wayakbalunahu, tena wanaukubali sana uongo wapewao. Mukallidina, katika hali ya kufuata tu, lizaamihim, kufuata lizaamaihim, kufuata viongozi wao, alladhina lam yatuka, ambao Muhammad hawajakujia wewe kuchukua habari hizo. Iradhan minhum, hawajaja kwako kwa sababu ya mapuuzo yao, anka, kukupuuza wewe. Yubadiluna kalama Allahi, wanabadilisha maneno ya Allah fi Taurati, yaliyomo katika Taurati, Bima, kwa maneno ambayo yuwafiku ahwaahum, yanayowafikiana na mapenzi yao. Yakuluna liatbaihim, wanasema kuambia wafuasi wao, in wafaka hukma Muhammadi, iwapo itaafikiana hukumu ya Muhammadi alayhi salam, ahwaakum, ikaafikiana na mapenzi yenu, fattabi'uhu, mfuateni. Lakini wa in khalafaha, hukumu yake ikenda kinyume na matamanio yenu, fahdharu minhu, tahadharini na hukumu hiyo. Waman yuridillahu idhlalahu, na aliyemtakia Allah kupotoka kwake, minan nasi, katika watu, falan tajida ayuha rasul, hautompatia wewe mtume, man, mtu ambaye yadfa anhu, ya kumkinga mtu huyo dhalali na upotevu, wayahdihi, na kumwelekeza ila sabili lhaqi, kwenye njia ya haki. Ulaika almuttasifuna, hao waliosifika au waliojipamba, bihadhihi sifati, kwa sifa hizi mbaya, min alyahudi, katika mayahudi, walmunafiqina, na wanafiki, humu alladhina, wao ndio watu ambao lam yuridillahu tathhira qulubahum, Allah hajataka bado kusafisha nyoyo zao, min alkufri, kutokana na kufuru zao. Lahum fi dunya khizyun, watapata duniani udhalilifu, wa aru, na aibu. Walahum fil akhirati, na akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa. Wa huwa adhabu nari, ambayo ni adhabu ya moto. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa hikmatu mashru'iyati haddu sariqati, hikima ya sheria ya adabu ya mwizi, kwamba sheria ya adabu ya mwizi imewekwa kwa hikma kubwa. Hikma hiyo ni kwamba rad'u sariki, kumkemea mwizi, anitaadi, asiende kuzivamia ala amwali nasi, mali za watu tena. Lakini kwa upande wa pili, wa takhwifi man adahum, na kuwahofisha wasiokuwa wao, yani wengineo, min alwuqui, wasije na wakaingia fi mithli hadha, fi mithli, kuingia katika mfano ma wa kile ambacho wakaa fihi, alichoingia yeye ndani. Hikmatu mashru'iyati, hikima ya kuwekwa sheria haddu sarika, ya adabu ya mwizi. Adabu ile imewekwa kwa hikma zifuatazo: rad'u sariki, kwanza kumkemea mwizi, anitaadi, wasivamie ala amwali nasi, mali za watu, itakuwa ni tishio kwao, hawatovamia tena. Lakini kwa upande mwingine, watakhwifi man adahum, na kuwahofisha na wasiokuwa wao, yani wengineo pia, min alwuqui, wasije wakaingia fi mithli, katika mfano ma wa kile ambacho wakaa fihi, ambacho yeye mwizi kaingia, wasije na wakaingia kwenye choo cha kike kama alivyoingia mwenzi wao. Kwa hiyo itakuwa ni onyo. Pili, kubulu taubatu sari, kwamba inakubaliwa samahani na toba ya mwizi, lakini ma pale ambapo lam yablughu sultan, hajafikishwa kwa kiongozi. Maana hajafikishwa kwa kiongozi, maana hajafikishwa wapi? Mahakamani, ndio kwa kiongozi eh? Madhal hajafikishwa kwa sultani, basi inakubalika samahani yake. Lakini hivyo akishasameheka, wa alaihi, atawajibikiwa i'adatu masaraka, arejeshe alichoiba. Akaona kwamba kaenda kuomba samahani kishatubia tena akaendelea kula mzigo wa watu, arejeshe pia kile alichoiba. Fa idha balagha sultan, kesi shauri likishafika kwa sultani, wajaba alhukm, hakuna isu tena kule, itawajibika tu hukumu. Wala yaskutu bitauba, haitaanguka hukumu kwa sababu kashatubia hapo, haitaanguka tena madhali kesi ilishafika kule. Kubulu taubatu sariki, inakubalika toba au samahani ya mwizi, malam, pale ambapo lam yablughu sultana, kwamba mwizi huyo hajafikishwa kwa kiongozi, yani hajafikishwa mahakamani, hajafikishwa kwenye sheria. Madhal hajafikishwa, itakubalika, lakini wa alaihi, pamoja na kukubalika, atawajibikiwa iadata masaraka, arejeshe kile alichokiiba. Fa idha balagha sultan, akichelewa mpaka akafikishwa kwenye sheria, wajaba alhukma, hapo sasa itawajibika ahukumiwe. Wala yaskutu bitauba, na hukumu haitaanguka kwa sababu kwamba keshatubia. Tatu, yuhsinu bidaiya, inakuwa vyema sana kwa dai. Yuhsinu bidaiya, inakuwa vizuri kwa dai, mlanganiaji eh? Inakuwa vyema ni kwa dai ila Allah, yule anayelingania kwa Allah, an la yahmila hamma, asibebe huzuni, wa ghamma, na misononeko kwa yale ambayo anafanyaje, atakuwa anafanyiwa yale ya kumkasirisha, tapigwa, tatukanwa, tupo eh? Asibebe huzuni. Hamma ndio ile la yahzunka, asibebe huzuni wa ghamma na majonzi. Kwa sababu gani? Bisababi ma yahsulu, kwa sababu ya kile kitakachopatikana kwake, min baadhi nasi, kwa baadhi ya watu, min kufri, kutokana na kumkataa, si lolote, huna lolote, kule kukataliwa kusimhuzunishe akabeba hayo, wa makri, na kuvitimbi ambavyo atafanyiwa, atakamatwa, atawekwa ndani, atapigwa, atafanyiwa, waanza kumnajisi, yani wakamfanyia makri, usihuzunishe. Wataamuri, na kule watu kukaa vishura zao wakashauriana cha kumfanyia. Watu wamekaa leo kwa ajili yake, wanapanga, wanajadili nini wamfanyie. Hayo asibebe. Wewe mwekelekee Allah basi. Madhali wewe unafanya kazi ya Allah, muachie yeye. Wanaopanga mipango wapange, tupo eh? Wanaokufanyia maudhi wakuudhi, wewe hiyo usibebe kabisa. Kwa nini asibebe? Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu yubtilu kaida haulai, atavibatilisha vitimbi vya hawa. We wafanya kazi yake, kwa muachie yeye, waache wakuudhi wakufanyie, Allah atabatilisha vitimbi vyao. Kwa usibebe huzuni sana. Yuhsinu bidaiyati, inakuwa vyema kwa dai ila Allah, anayelingania watu kwa Allah, alla yahmala, asibebe hamman wa ghamma, huzuni na misononeko, bisababi ma yahsulu, kwa sababu ya kile kitakachomfika yeye, min baadhi nasi, kutokana na baadhi ya watu, min kufuri, kutokana na kumkataa, wa makri, na kumfanyia vitimbi, wa taamuri, na kukaa kupanga mipango mibaya dhidi yake. Haya simpelekee kuhuzunika. Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yubtilu kaida haulai, atabatilisha vitimbi vya hao. Mwisho kabisa, hirsul munafiqin. Aya zinatuonyesha pupa la wanafiki. Wanafiki wanapupa sana la nini? Ala ighadhati almu'minina, kuwakasirisha waumini. Kivipi? Biidhari amali alkufri, kwa kule kudhihirisha matendo ya kufuru kwa ajili ya kukukereni tu. Maidaihim islam, pamoja na kwamba wanadai kwamba wao ni Waislamu. Hirsil munafiqin, pupa la wanafiki walilonalo, ala ighadha, juu ya kuwakasirisha almu'minina Waislamu, biidhari, wanawakasirisha kwa kudhihirisha amala alkufri, kufanya matendo ya kufuru mbele yao, maidaihim, pamoja na kudai kwao kwamba alislam, kwamba wao ni Waislamu, lakini wanafanya matendo ya kukera kweli kweli. Inshallah, wallahu aalam. Tuwekeni hapo, kama kuna maswali tuulize. Naam, hakatu mkono au ushafanya dhambi? Unajua sheria iko hivi, si maana ya kwamba mtu afanya dhambi kwamba nawe kupelekea kufanya. Nafikiri tulipita huko nyuma, sio kama hapa, lakini ushapita aya anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumi alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ndio ushapita aya eh? Anasema Allah wala yajrimannakum shana'anu qaumi, isikupelekeeni ubaya wa watu, sio ubaya wa kisura, ubaya wa vitendo. Isikupelekeeni ubaya wao wa matendo yao, alla ta'dilu, kuto kupita sawa. Maana neno adala ni kupita sawa, uadilifu. Isikupelekeni eti kwa kuwa yeye afanye na wewe utoke kwenye mstari.
Kwa kuwa hafungi na mimi sifungi, hawajitesa mwenyewe, kwa sababu wala taziru waziratu, habebi mbeba, mwache mwenyewe aende kinyume. Wewe fuata taratibu zako, kwa sababu kila mmoja atakwenda kubeba kile alichochuma. Hukumu hizi zilizotajwa humu hazitakiwi kutekelezwa mitaani kienyeji yenyeji, labda zinaweza kutekelezwa mitaani ikiwa government imeweka hivyo vitengo, tuelewana? Pengine imeweka kwamba watu fulani, mtaa fulani, kumewekwa kitengo fulani kitashughulikia mambo haya, na hao si kwamba nao watahukumu kienyeji yenyeji kwamba atakayeletwa pale wakata mkono tu. Lazima kwanza nao wakipelekewa wafanye nini? Wafuatilie mpaka isibitike kwamba ni kweli, kwa sababu kuna wengine watakamatwa si wizi, kwa chuki tu, twajua huyu mtakamkatisha mkono, basi watamfukula mwizi mwizi, hata watamtega pengine sasa wakatega kitu kabisa, kweza katega kitu chake akakitupa hapo nje, huyu bwana kilikuwa ndani kakiiba, kama kumbe wala maskini hajakitoa yeye. Kwa hiyo lazima kuende zile kesi kwa upelelezi, ithibitike kwamba kweli ni mkosaji. Hazihukumiwi tu mitaani. Mkihukumu hivyo itakuwa mmekosea. Sawa eh? Na suala la kwamba hata tukimpeleka hakati mkono vile vile si sababu ya kwamba sisi tusifanyaje, tusimpeleke, basi tuwaache tu. Kwa nini? Sheria yetu ya dini imekuja kwa malengo mawili makuu. Sheria yetu ya dini hii, dini hii yote hii na sheria zote za dini, malengo yake makuu ni mawili. Katika makasidi sharia wanaita wenyewe wao ni mawili tu, imma maslahatu jalbi almaslaha au jalbi almanfa, wanasema kuwaletea watu nini? Maslahi, na upande wa pili dafuul madhara au dafuul mafsada, kuwaondoshea nini? Maharibifu. Ndiyo dini yote, sheria zote zinazoona ziko tele, zote zatembea kwenye mambo hayo mawili. Ukiamrishwa fanya hivi, basi kwa sababu ndio manufaa yenyewe, na ndani ya hilo unakingwa kuto kufanya vile, mnajiletea mafsada wenyewe. Kwa hiyo sheria inataka kuwaletea watu maslaha, kama hayapatikani basi angalau kuyasogeza kidogo, au kuwaepushia maslaha, kama ndio hayaondoki basi angalau kupunguza. Tuko pamoja? Ndio pale Allah akasema fadhakir in nafa'ati dhikr, kumbusha, lakini katumia in adatu shart, pale ikiwa kutakuwa na nini? Manufaa. Maanake hakuna manufaa, bora uache tu. Ikiwa kukumbusha kwako ndo kutaleta shida zaidi, achia bwana. Kukumbusha lazima in nafaati, na nafaa inapatikana kwa kuondoka au kupungua. Maana ikiwa kuna maudhi 10, lakini tukifanya hivi yatapungua 4, hayataondoka yote, pia manufaa hayo. Tuelewana eh? Sasa je, ikiwa kumbe sheria dini yetu ni kutuletea maslaha na kutukinga na mafsada, halafu tukisema kule hawakati mkono bwana, tusiwapeleke, tuibiwe, tukae tu tuwaachie, tutakuwa tumefanya maslaha au mafsada? Mwanifahamu jamani? Wakijua kwamba kumbe dunia hii imeturuhusu, sio imetuweza tukaiba na tukafanya lolote na hatufanywi kitu, shekhe, hapo maharibiko ndio yatazidi. Shekhe, wakamatwa wapelekwa kwa angalau siku 3 wakagongwa na mbu na pia mambo yenda vibaya, alafu waachiwe hata mbu wa siku 2 asipate, vurugu litazidi. Lakini huko huko hakati mkono, lakini waogopa, yakhfuna minan nasi, shekhe, waogopa watu kuliko Allah. Akijua apelekwa polisi kidogo, wanarudi nini wale wakukutu tena, wako wengine hata hawana habari. Lakini sasa sheria inasema, sheria ibratu lilaghlabia wala yubna alhukmu ala nadirat. Sheria inajenga hukumu kwenye aghlabu ya kitu, haijengi hukumu kwenye mambo ya nadra, kwamba wapo ambao hata wakipelekwa hawaogopi, lakini hao si wengi. Tunasema ile katika nadirati, lakini tunasema wengi wanaogopa.
Na ndiyo maana ukimkamata wamuona na mikojo atakamtoka, atakubembeleza, lakini usimpeleke polisi, kwa sababu anajua nikienda kule mawili, aiza naweza nikachezea makwaju na wale jamaa wapiga vibaya, si ndio? Na baada ya makwaju nitalala ndani japo siku tatu, na pengine baada ya siku tatu nipeleke mahakamani huko, sijui nitahukumiwa mwaka, miaka 4. Wayaogopa hayo. Kwa hiyo italeta angala kufanyeje? Hatusemi kwamba ndio hukumu sahihi hii, sawa eh? Lakini kutokufanyika haikuhalali wewe wa kutokuwapeleka mahakamani. Allah anasema waman kutila madhuluma faqad ja'alna liwalihi sultana, aliyeuawa kwa kudhulumiwa na si kuuawa, maana yote aliyedhulumiwa, basi Allah anasema kad ja'ala liwalihi, wamepewa nafasi mawalii wake sultana, waende kwa sultani. Sultani nani? Sultani manake ndio hawa hawa waliokuwa hawana uadilifu, ndio sultani wanaitwa. Allah kakupa ruhusa, nenda huko huko, fa innahu kana mansura, utasaidiwa kidogo, utatetewa tetewa. Nenda kule anatikiswa, wewe umeiba wewe, wewe kibaka wewe. La kwanza akifika kwanza apigwa majimbo ya nywele, sikakata nini, wanakuwa bravo nywele zao. La kwanza anaanza kupigwa mkasi, pigwa alama huku, tiwa nini, si ndio? Pigwa mitikiso tikiso, sultana fa innahu kana mansura. Allah anasema utatetewa. Kwa hiyo haitupi uhalali wa kukaa kimya, tuwapeleke tu tukiwakamata. Tena habari hiyo ni kwa yule aliyeshikilia nini hukumu. Na aliyeshikilia hukumu ni nani sasa? Taona ni yule hakimu. Wala sio hakimu huo. Manake pia sisi kutokana kule kutokusoma kwetu, maana ni kutokusoma vizuri, huwa twawatupia paka wa uso watu wasiohusika. Tutamtupia paka wa uso kadhi kwa mfano, si ndio mwenye kuhukumu? Ukimtupia paka wa uso yeye wala wamtupia paka si wa kwake. Tuelewana? Yeye si wa kuhukumu kwa kwetu na wanaofanana na kwetu. Tuelewana? Yeye mwenyewe akihukumu atakuwa kakosea kwa mujibu wa taratibu za sasa, kwa sababu yeye kapewa muongozo, kapewa sheria kadhi. Kuna sheria ya kadhi kama sikosei ina peji 16 tu nusu hivi. Tuelewana? Ndio kapewa ahukumu kwa mujibu wa ile. Kuna na mambo ya kuhukumu. Mwizi yeye si wa kwake, apelekwe wapi mwizi? Mahakama nyingine, si ya kwake. Sasa utamlaumu kadhi hawakati watu mikono wakati hapelekewi. Umenifahamu? Na yeye atakuwa ni nani kwa pale? Atakuwa ni mukrah, kalazimishwa, katozwa nguvu. Hawezi akifanya vile manake itakula wapi? Kaingilia mamlaka ambayo si ya nini. Yeye ana uwanja wake aliopewa, kapewa masuala ya mapenzi. Mkitafunana usiku huko, mtu kamtafuna mwenzake sikio, ndio mtakwenda kwake. Yupo eh? Atakuhukumuni. Huyu kamwita mwenzake mbwa we. Huyu sijui kamwambia nishakuacha. Yupo eh? Sijui mambo ya mirathi mirathi hayo, tupo eh? Sijui wakfu wakfu, ndio mnaweza mkenda huko. Ndio kapewa we. Lakini masuala sio kaiba. Sijui huyu sijui mkimlaumu kadhi mwamuonea. Si mamlaka yake, kwa sababu hakupewa kwa kwetu. Ingawa kawaida kadhi ndio alitakiwa awe, lakini hajapewa hayo. Hata ukisimikwa leo wewe ukadhi, basi utafanya vile vile, utabidi ufuate ile katiba, ile sheria uliopewa, sheria ya kadhi ambayo kumeainishwa kila kitu cha kuhukumu wewe. Unanielewa? Tunatakiwa tusome, si kwa jaziba sana, tusome kwa akili kuituliza. Kwa hiyo aliyeshikilia hukumu mtamjua nyie, sijui nani. Si tayari tumefahamu? Sijui nani, sio yeye. Yeye engepewa kwamba hukumu hii kapewa yeye, alafu ikawa apelekewa wale wizi hawafanyi nini, mlikuwa na haki ya kumlaumu.
Mkamwita kafir, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun. Lakini mkimsomea aya hizi kwa taratibu kama hizi tunazo, hii aya haikosa Imam Ali karramallahu wajha itakuwa kalimatu haqi, lakini yuradu biha batil. Wanasema ni neno la haki kwa sababu ni aya, lakini inapopelekwa inapelekwa sipo. Wallahu a'lam. Hautamtaka polisi amkate mtu kwa sababu polisi bwana hawawakate mikono. Wao si kazi zao vile vile, hawakupewa hivyo, sio? Kazi zao wamepewa wawakamate, wakishakuwakamata tupo watafute upelelezi, upelelezi ukitimia wawafikishe kwa watu maalum. Wa hata na wakiamua tu kawakata mikono inakuwa pia wanakeuka nini? Sheria. Wallahu a'lam. Kuna jingine? Haya, nafikiri mashehe tukitoka leo Ijumaa inayofuata itakuwa tuko kwenye, ina maana leo tunafunga darasa yetu kwa ufupi. Allah tutakuja kuonana, Allah akitupa uhai na uzima, baada ya 6, na wakati wetu utarudi ule ule baada ya salatu magharibi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.